Inanena mema. Soma Biblia uone vizuri. Abeli alipouliwa na ndugu yake, damu ilikuwa inazungumza kwenye ardhi, inamlilia Mungu. Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inalia katika ardhi, kwa nini umemuua?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko damu zimemwagwa mbaya kwa ajili yako. Ndio maana unapotembea kwenye ardhi zinazungumza kwa ajili yako. Walishamwaga ardhi ya kuku, wakasema wewe ni umelaaniwa, wakasema hutakuja kuolewa, hutakuja kuwa na elimu, hutakuja kufanikiwa. Ndio maana leo maisha yako unatembea hauoni mafanikio, kwa sababu iko damu fulani inazungumza.
Amina.
Ndio maana Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu, ilibidi imwagike damu ya mtu salama, imwagike damu ya mtu ambaye amebeba mzigo.
Amina. Amen.
Hujaelewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifikirie tu anakupigia simu anakuambia tuna sikukuu ya kuchinja, tuna sherehe ya kuchinja, ukafikiria wanachinja tu nakula. Kinachochinjwa sio yule mnyama, ninatafutwa ile damu ya yule mnyama ikafanye kazi.
Amina.
Ile nyama inaweza ikawa haina shida yoyote, ukala kabisa na ukashiba, lakini kilichotafutwa ni ule uhai.
Amen.
Ndio maana Mungu ukisoma kwenye Biblia amekataza usile nini? Uhai. Ndio maana kuwa makini sana unapoalikwa mahali wanachinja alafu wanakinga ile damu, haujui inakopelekwa. Halo?
Amen.
Kinachotafuta sio ile ng'ombe, inatafuta uhai. Uhai wa ng'ombe ni damu, na uhai wako hapo ulipo wewe ni damu. Damu ndiyo agano pekee. Ndio maana mtu anapoenda sehemu fulani, unakatwa mwili wako, unatoa damu. Wewe jiulize, ile damu inapomwagika inaenda wapi? Alafu unawekewa vitu vinaingia ndani ya mwili, hivyo vitu vinaenda wapi na vinapotelea wapi? Leo ukiangalia mwili wako umekuwa flati, lakini uliwekewa vitu viko ndani, vilishafanyika agano na damu yako. Bila kupata damu ingine iliyo salama ya kukuosha ni ngumu. Ndio maana Mungu aliamua kutoa damu ya pekee ya mwanaye imwagike, ifanyike agano. Halo? Unafikiria watu wangapi wamefanya kama huyu mfalme ili wakushinde? Huyu mfalme ilibidi amuue mtoto wake wa kwanza aliyetakiwa alisi baada yake, amuue kwa ajili ya tamaa zake, ya masilahi yake. Unafikiri watu wangapi wamemwaga damu kwa ajili ya kutafuta maisha yako?
Wengi.
Wangapi wameenda kuchinja kuku kutafuta familia yako?
Wengi.
Ile damu inazungumza, ile damu ya wanyama ile. Biblia inasema wale wanyama bado damu inadai. Ukimchinja mnyama kwa njia mbaya, ile damu itazungumza naye mpaka siku ya hukumu. Kwa sababu yule mnyama amewekwa kwa ajili ya mboga. Na unapomchinja kwa ajili ya mboga, hiyo damu inatakiwa iache imwagike wapi? Sasa wewe umemchukua mbuzi, badala ya kumchinja mbuzi mule mnakula mpaka ule uhai. Halo?
Amen.
Unaletewa, umepika, unakula na unaambiwa unajua wamenenea nini? Unajua wamefanya, ule ni uhai. Utadaiwa. Ndio maana leo nataka uwe mfanyabiashara mkubwa, ile damu inasema wewe ulishaambiwa hakuna kufanikiwa. Wewe ulishaambiwa ni kukataliwa, ni kukataliwa. Walishasema hakuna kupona, hakuna kupona. Lakini nikwambie, iko damu ya Yesu ambayo ikinena juu yako itanena mema maisha yako yote. Iko damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ambayo hii damu ukiruhusu ingie kwenye maisha yako itakuhuisha tena na kukusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ngumu mtu kukuelewa ukizungumza haya mambo, na hasa ukikuta anayafanya, atajitetea mno, atatengeneza upande wake. Ataanza kuambia nyinyi wachungaji nini, unahubiri nini sasa kuhusu damu? Unahubiri kwa sababu wanajua ukifichua siri zao tu wanakuchangamkia. Wanaanza kukashifu wachungaji. Wewe mbuzi umemfuga kwa ajili ya kufanya nini? Si kwa ajili ya kula.
Ndio.
Sasa kwa nini mnapoenda kwenye matambiko yenu mpaka mpeleke mbuzi? Eh? Kwa nini unapeleka? Na kwa nini wakienda pale wanaanza kuita majina ya familia kati wewe hapo mwenzangu na mimi haushiriki? Si mmepeleka sadaka yenu? Kwa nini mtuite majina? Maanake kuna uhusiano kati yako na huyo mbuzi anayefanyika pale.
Kwa hiyo huko mjini unajisema mimi bana nimeokoka niko mjini, wanafanya wao. Sikiliza, wanafanya wao, lakini huko kwenye muunganiko, kwa sababu ile damu inapozungumza inaenda kwa wahusika wote. Sema damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Tuko hapa, ziko damu zinazungumza ndani yetu. Lakini leo Mungu ametupa kibali tusimame na damu ya Yesu. Kama kuna damu alishazimwaga kwa ajili ya maisha yetu, hizo damu nguvu zao zife kwa jina la Yesu. Alafu damu ya Yesu ikatawale tena kwenye maisha yako. Unajua Yesu alipokuwa pale msalabani ilibidi ifanyike njia ya ziada tena damu kutoka. Kumbuka damu ilishatoka, misumari ilishapigwa kwenye miguu na mikono. Bwana asifiwe. Kwa damu ilishafanyeje? Ilishatoka. Kulikuwa bado ishara moja imebaki ya kudhihirisha ulimwengu kwamba huyu kweli amekufa kwa ajili ya kutukomboa. Halo? Alipopigwa misumari damu ilifanyeje? Ilitoka. Alipopigwa mijeledi damu ilifanyeje? Ilitoka, lakini bado haikuwa ishara tosha ya kuonyesha kwamba huyu ni mkombozi. Mpaka pale mkuki ulipofanyeje? Ulipopita ubavuni. Cha ajabu, mkuki unaingia ubavuni, yanatoka maji, halafu inafuata damu. Ujiulizi kwa nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yalianza maji kwa sababu maji ni utakaso, alafu damu ilipofuata ilikuwa ni agano. Kwa sisi ili tununuliwe na Mungu ilibidi tutakaswe kwanza na yale maji masafi yatokayo ndani ya Kristo, alafu tununuliwe kwa damu ya agano yake Kristo.
Amina.
Halo?
Amen.
Yale maji yalipotoka ubavuni yale, ilibidi yatoke kwanza maji yatuoshe sisi tunaonunuliwa pale.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo? Ndio maana unapoenda dukani utoi pesa moja kwa moja, unaenda unauliza kwanza hii mwamvuli shilingi ngapi? Kwa hiyo unatanguliza kwanza question, alafu ndio unafuata jibu. Unajua ishara ya ule ubavu kutoa maji damu ikafuata ilikuwa ni kwamba sisi hatuwezi kuingia kwa Mungu tukiwa wachafu. Hatuwezi kununuliwa tukiwa tuna dhambi.
Amen.
Hatuwezi kununuliwa na uchawi wetu. Hatuwezi kununuliwa na uganga. Yale maji yalikuja kwa ajili ya kuosha ule uganga na uchawi uliokuwa ndani yetu, yale madhambi tuliyokuwa nayo ilibidi yaoshwe kwanza, ili damu ikija kutununua ifanyike agano salama ndani mwetu.
Amina.
Kwa ile damu ilipomwagika ni kwamba Biblia inasema tukanunuliwa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa tukapatanishwa, tukaunganishwa tena na Mungu ambaye tulishafarakana naye, Mungu ambaye tulishaachana naye kwa sababu ya maovu. Tukaingia katika mwana wa pendo lake kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule msalaba ndio ukawa sababu ya mimi na wewe kutembea tena katika utukufu wa Mungu. Ule msalaba ndio ukawa njia ya pekee ya kutuunganisha tena na ufalme wa Mungu, tukatembea kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana siku ile pazia halikuchanika kuanzia chini, ilibidi lichanike kuanzia kule juu ambako mtu hawezi kupanda.
Amina.
Maana lile pazia lingechanikia chini, wangesema Petro na Yohana walienda wakalikata, wangesema labda wanafunzi wake walijificha wakalikata. Lakini Mungu kuwadhihirishia kwamba huyu mliyemsulubisha ni mtu sahihi, huyu mliyemsulubisha ni mtu mkamilifu. Lile pazia la hekalu lililokuwa linaficha patakatifu ilibidi litoke juu mpaka chini, liachie mlango uwe wazi. Kila mtu akatazama patakatifu, akaona makerubi, akaona maserafi. Ndio maana nakwambia leo Yesu ameshatoa giza mbele yako, ameshachana pazia mbele yako, ameshaweka nuru, ameshaweka mwanga. Uko tayari kutembea patakatifu, uko tayari kuendea baraka zako. Hauna muda wa kulia tena, hauna muda wa kukata tamaa tena.
Amen.
Kwa nini unalia? Damu ya Yesu iko mbele yako sasa. Acha kuwa kama huyu mfalme anaua mtoto wake kwa ajili ya faida. Wako watu wameua wazazi wao wakitafuta faida, matokeo yake lai wanalia na kusaga meno. Bado hautakufa mpaka maumivu yapate.
Amina.
Cha moto utakiona hapa hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri mfalme baada ya kumuua mtoto wake alishinda vita? Alishinda vita? Kisoma hapo mwishoni anaambia